Viongozi wa eneo bunge la Kasemeni wamekuwa wakijizatiti ili kuleta miradi ya maendeleo katika eneo bunge hilo. Mjumbe wa Kasemeni Victor Safari Nyanje amezuru sehemu ya mtaa Mabesheni na Miani katika eneo bunge la Kasemeni, kaunti ya Kwale, ili kuzindua vikundi vya maendeleo katika eneo hilo. Mlongo Mkusu, mwenyekiti wa kikundi cha Muungano CBO, ameomba serikali kuunga mkono ili wapate kujulikana na pia wapate msaada wa kifedha utakaosaidia familia zisizojiweza.
Ya kwamba mtuunge mkono angalau na sisi, angalau viongozi wetu mtuone na sisi, tujulikane na sisi ni nyinyi, mtuunge mkono. Hiyo pesa ambayo tutaipata itafaidisha mwanamtaa, itafaidisha community, si makundi tu peke yake. Mambo mengi yatatendeka katika sublocation yetu ama katika location yetu ama katika wadi yetu ya Kasemeni. Ndio maana nasema hii kampuni inataka zaidi ya 70,000 ili kwamba tufanye mambo makubwa ambayo yatashangaza Kwale nzima.
Kwa upande wake, mwakilishi wa vijana eneo bunge la Kasemeni amewaomba wazazi kuwapeleka watoto katika vyuo vya kiufundi wanapomaliza shule ya upili.
Kawana mtu ambaye wagwa mtihani, kwa hivyo kala mtu upata D, msaidieni mimi kama viazi. Mkigombana itakala mtu upata D, lakini kupitia ofisi ya MCA mtu ende kuna one of the polytechnic ikura tu Mombasa, na MCA kala unasaidia tu sana. Kwa hivyo mtu kala upata D, sasa kwa na mwana mjini, please please please, MCA utanisaidia. Sitaki kuona mtoto nyumbani and I'm very bitter. Mimi nikiona mtu nyumbani wanasikia uchungu sana. So kala mtu zeba na wewe mzazi kuna pesa. Nyinyi si mmesema mtasaidia watoto waende shule na the government is ready to help. Kwa hivyo mkipata hizo pesa, educational sector mtilie mkazo sana. Mimi sitaki kuona mtu ako nyumbani.
Seth Mwatela Kamanza, spika wa bunge Kwale County, ameahidi kuwafungulia kampuni vikundi vya kina mama ili wajiendeleze kimaisha.
Vijiji ambavyo viko nindahamirwa mwimwi zanu mayo mugwirane munialike mimi kuwa tunachangia mtoto wa mama mmoja ambaye ameshindwa kumlipia mtoto wake fee. Nitakuja na nagomba gago nkwazi sahihi ndani ya Kasemeni, katika wodi zote ambazo tuko nazo. Kasemeni mna bahati. Kasemeni mko na viongozi zaidi ya wawili. Mimi ni wa Kasemeni, wewe ni mwa Mdudu. Kwa hivyo mimi niko na ukaribu na nyinyi sana. Muna Victor, muna mbunge, muna seneta. Sasa huko kwingine wakiwa na viongozi watano, nyinyi mko na viongozi saba.
Victor Safari Nyanje ameahidi kusaidia vikundi hivyo ili kupata mikopo ya kiserikali itakayoweza kuwasaidia katika miradi yao ya vikundi.
Kando na kuregister kampuni, zile nafasi, zile pesa ziko kwa serikali, hawa wazipate hao. Sasa kuna pesa inaitwa Women Enterprise Fund, hawa waipate. Kuna pesa inaitwa Youth Enterprise Fund, hawa wapate. Kuna pesa inaitwa Uwezo Fund, hawa wapate. Kuna pesa inaitwa National Government Affirmative Fund ambayo mimi nimesimamia kwa miaka 5 nikiwa manager. Niseme ya kwamba Mheshimiwa Spika, niko na malengo ya kwamba vikundi CBOs zetu za Kasemeni ziimarike, na lile ambalo tumelipanga, lile ambalo tunalifanya ni kwamba kuanzia mtaa tukija hapa Mabesheni, mmesikia pia ile ya Chikomade CBO, na pia mmesikia ya Vikolani Network, na kule Mazera pia kuna ingine, na Miani kuna ingine. Zote hizo ni CBO zetu, ziimarishwe, ziwezeshwe, zipate elimu, zipate pesa, zifanye biashara. Ni vivyo si vivyo? Ndo anomayo na no baba aidi mekuendaze kuendelea.
Fatuma Hassan Mwalupa ameahidi kuunga mkono vikundi hivyo na kusaidia ili kuimarisha na kujenga kina mama katika eneo bunge la Kasemeni. Mkazi wa Mabesheni ameomba viongozi wawatengezee shule ya msingi ya Mabesheni madarasa na ofisi za walimu.
Wetu Victor Safari Nyanje kule bungeni ni miongoni wa waheshimiwa ambao wanapenda sana kusongesha mbele jambo la kina mama.
Ukigusa mama umemgusa mheshimiwa. Kwa hiyo mimi nawaomba kwa unyenyekevu kina mama mumpatie support mheshimiwa kabisa kabisa, yote yote. Na Mheshimiwa Victor, mimi niko pale. Umesema mimi nakulipa, lakini wewe ni mwajiri wangu. Nakulipa kweli, lakini uweza kunifuta kazi kesho. Lakini nasema hivi, nikiwa kama mtu wako wa mkono, nikiwa kama mshauri wako pale, na ujuzi wangu kidogo pia uwakili kuhusiana na haya mambo yako ya kina mama, kama kuna ushauri wowote nipo tayari mheshimiwa kukushauri na kusaidia nitakapoweza. Asante.
Mkuu walifunga shule wako kwao, lakini kahuma mungono laba zanavira minokala kuna zajeni na senti matela veshakala hivyo, lakini shikala hivyo wa mabesheni wahenderwa maboga mana sana tengo yako aliko nakumbikira timsuna mani. Haya enyaga ilagiza kamba awana matso akiza ambe natsupe matso gao kura sukuli yagba yosi alafu yo ofisi ya head teacher na alimu wenye varatundani haya mzangu amgalole gago samba mzigaona lakini wenye khabo la mnudzihuma la muhuma khaolagba tana mabesheni nao waika mtsango wehu na kushukuru sana Victor Safari Nyanje za MCA wa Kasemeni waona mtsango na tadza mimi kiluma sana kamba aye Victor Safari Nyanje wa Kasemeni mimi na mipengine kwima makero na msindikiza na mabati gangu mahahu na kusindikiza mabati mahahu na mwenyewe zifika kusindikiza takale 20. Haya nikiya.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Omar Matano.
Fix TV, we can fix it.